Chake Chake hoye! Mkoa wa Kusini Pemba hoye! Mapinduzi! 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 CCM oye! Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, mwenyeji wetu leo hivi la asiri hii, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mwanajuma Majid Abdallah, Mheshimiwa Dr. Abdallah Juma Saadallah, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, waheshimiwa mawaziri nyote mliohudhuria hapa, mliopo kushoto, kulia na nyuma huku, pamoja na naibu mawaziri, waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na mwakilishi wetu mwenyeji wetu Mheshimiwa Suleiman Sarahani, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waheshimiwa madiwani wote mliohudhuria hapa, viongozi mbalimbali wa serikali wa mkoa huu wa Kusini Pemba, pamoja na viongozi wote tuliosafiri pamoja kutoka Unguja kuja hapa, ndugu wananchi wa Chake Chake na wa mkoa huu wa Kusini, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Vijana mambo, asanteni sana. Napenda nianze kuongea nanyi. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima tukaweza kukutana la asiri hii hapa Chake Chake mbele ya jengo hili kubwa la soko la kisasa, na madhumuni ya kukutana hapa la asiri hii ni kuelekea jiwe la msingi jengo hili. Ndio ustaarabu wetu. Tunapoanza kujenga tunaweka jiwe la msingi, tunapolizindua tunazindua kwa sherehe. Na jiwe la msingi la miaka hii tofauti mawe ya msingi ya miaka ya nyuma. Miaka hii ya siku hizi jiwe la msingi linawekwa wakati nyumba karibia kuisha. Zamani jiwe la msingi kweli linakuwa la msingi unavyoweka kwa msingi wa kujengea. Sasa jumba lishakwisha, tunaweka jiwe la msingi. Ndio mambo ya leo hayo, na ndio changamoto za kimaisha. Kwa niushukuru uongozi wa mkoa wa Kusini Pemba na Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ kwa kuiandaa shughuli hii ili itufikishe pale tulipokusudia kuwa na soko la kisasa. Jambo la tatu, nataka nikushukuru sana ndugu wananchi kuamua kuja kujumuika nanyi katika uwekaji wa jiwe la msingi. Nimevutiwa sana na mahudhurio yenu. Ningeshangaa kama msingekuja wingi kiasi hichi, kwa sababu nyinyi ndio wenye soko, nyinyi ndio mtakuja hapa, mguu kushoto, mguu kulia, mguu kubandika, mguu kubandua, kuja kununua bidhaa, kitoweo, samaki, nyama, kombe, chaza na kadhalika, mboga, sio mboga mboga. Kwa hivyo nyinyi ndio wenyewe. Nimefurahi sana kukuoneni nimekuja kwa wingi kuja kushuhudia tukio hili la kuweka jiwe la msingi la jengo hili. Ujenzi umeanza zamani, sasa tunakaribia mwisho, lakini leo rasmi tumeweka jiwe la msingi na tutakuja siku nyingine rasmi kuja kulizindua pando haina majaliwa mwanzo katikati ya mwezi wa 10, maana mjenzi kasema mwezi wa 9 wanamaliza, wataikabidhi wizara yetu inahusika, na mwezi wa 10 tutapanga tarehe ya sherehe kuja tulizindue soko. Tutarusha roho hapa siku hiyo. Chake Chake oye! Jambo la nne, nataka nikupongezeni ndugu zangu na wazee wangu wa Chake Chake kwa stahamala yenu. Mmestahimili sana. Na mimi nilikuwa nasikiza taarifa za vyombo vya habari, matatizo ya soko la Msufini pale stand, gari hazipiti, gari hazendi. Wakati mmoja watu walipata matatizo ya kutumia gari zile, ikawa gari hazina mwanzo hazina mwisho, sokoni watu hawafiki, huduma hawapati. Basi tuhameni tuje huku, watu wakakataa wengine. Hiyo ni mitihani ya maisha, lakini nasema Mmevumilia sana, mmevumilia kwa sababu mlikuwa lazima mvumilie, hamna njia nyingine. Na mstahamilivu hula mbivu, hali mbovu hata siku moja. Mstahimili utakula mbivu. Lakini ndio mafunzo yanatoka Mwenyezi Mungu ya kuwa na subira. Lazima tusubiri sana. Jambo lolote linakuja na mtihani, na mtihani unapotokea, wanadamu natakiwa tuwe na subira, tusihumiwe, tusishtumu, tusilaumu, tusikasirike, tusiwalaumu wanaohusika, maana kila jambo lina wakati wake wa kuanza na wakati wake wa kumaliza. Na dunia hivyo hivyo ina mwanzo wake na dunia na mwisho wake, na ndivyo Mwenyezi Mungu anatufundisha. Kwa lazima tuwe tuna subira katika maisha yetu. Hatuwezi kuishi sisi wanadamu tumepewa tofauti kubwa na viumbe vingine. Sisi tupo akili. Mwenyezi Mungu atupa akili ili tubainishe na tupime tofauti na viumbe wengine, na tunapima kwa uzito wa hoja ziliyopo. Tunapoomba subirini, tunajenga soko, basi subirini. Hapana, hapa msipite, piteni huku, basi turidhie. Subirini na subiri. Lakini subira hii ya soko ndio ikazaa utani huu. Leo mimi ndio kwanza nisikie leo. Nikisikia kuna Katari wewe, kuna Katari. Nikamuuliza mkuu wa mkoa, maana yake nini? Akaniambia nitaisema utasikia leo. Ndio hii kanielezea. Kumbe vijana hawa walikuwa wanatafutiwa ajira, ilikuwa Mheshimiwa Harun. Alikuwa waziri wa kazi na uwezeshaji kipindi kile. Yeye Mheshimiwa Harun, yeye ndiyo akanatafuta nafasi za vijana wakafanya kazi nchi za nje. Kuwait, Oman, Qatar, Falme za Kiarabu na nchi na Egypt. Nchi tano. Kule Falme za Kiarabu ziko saba zile kwa sita. Kwa hivyo akatoa tangazo, vijana ombeni nafasi za kazi huko zipo, tutakupelekeni. Na kweli wapo waliopelekwa wengi, na mpaka leo wapo wengine wanapelekwa, na wengine wapo wanafanya kazi. Alhamdulillah. Sasa wengine ikatokea bahati mbaya wakazuia kule nafasi kwanza wenyewe. Walivyozuia mambo yakaharibika. Sasa ndio vijana wetu wakafanya utani sasa. Nendeni kule mkakae. Sasa si hatuendi kule. Wewe unatoka wapi? Natoka Qatar. Ndio hii anasema mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kumbe ndio sababu yenyewe hiyo. Basi leo nimejua. Nasema hakuna kulaumiwa wala Mheshimiwa Harun Ali Suleiman alipokuwa anaongoza wizara ile ya uwezeshaji na kazi na kadhalika, hakufanya utani kutangaza nafasi za kazi, maana zilikuwa zinakuja zinatoka na watu wamekwenda wengi sana, lakini kipindi fulani ilisita, matatizo yalikuwa huko kwao. Sasa haikupaswa kuwa na utani tena hapa kupaita Qatar. Qatar nchi nzuri, nchi ni kwa watu. Hapa ya siku hapapendezi hapa kama Qatar. Wenyewe wakisikia watanuna nchi jina lao na liharibu. Nyie mshaona Qatar japo kwenye picha? Semeona kwenye filamu, kwenye sinema. Sasa Qatar na hapa wapi na wapi? Hapa lingani. Kwa tutawaudhi watu na nchi yao kwa mzaha wetu. Tusitanie nchi za watu namna hiyo. Ili jina hili kwanza leo tuachane nalo, halifai. Hapa maarufu TIBIRINZI. Tuite hivi hivi TIBIRINZI. Na hili ni soko la TIBIRINZI. Mkitaka kulipa jina jingine zuri la vyo lipeni, lakini sio Qatar. Haiwezekani muite Qatar yao. Wenye Qatar yao wakija kutembea watahamaki. Alafu watasema nyinyi mmechukua jina letu mmejipa wenyewe, kumbe Qatar yenyewe ndio ile. Hivyo ndugu wananchi, na kuna saini sana. Tusipande hasira na kupita mpaka. Mwenyezi Mungu ndio anopanga. Mwenyezi Mungu ndio ana sheria yote afike haya. Si wanadamu tunafanya kwa shani yake Mwenyezi Mungu. Hatupangi sisi. Sisi tunaweka mambo sawa tu. Lakini mpangaji mkubwa Mwenyezi Mungu. Hataki yeye haliwi. Chake Chake oye. Kwa hivyo jina la Qatar leo tuli achane nalo. Halitufai. Tuitie jina la asili la kwetu, TIBIRINZI. Tena zuri sana. Watafuteni wazee wenye asili waulize nini maana TIBIRINZI, watakwambieni. Na hamtoacha kuliita jina hilo. Jambo jingine la tano, nataka niwapongeze watu wa Chake Chake.
Tazameni hapo niliposimama na majumba ya ghorofa haya yalivyo. Tumezunguka jumba la ghorofa na hili la ghorofa hivyo hivyo. Niwapongeze sana wananchi wa Chake Chake kwa maendeleo makubwa ya kujenga majumba ya kisasa. Miaka 15 iliyopita majumba haya hayakuwepo. Leo yapo. Watu wanataka maendeleo, na haya ndio tunahimiza sisi serikalini. Watu tupate maendeleo. Mwenye uwezo wake ajenge, hata ghorofa 100 juu ajenge. Ana uwezo wa nyumba ya chini ajenge, anaweza nyumba ya juu ajenge. Na majengo haya ndio yanopamba mji. Majengo ndio yanopamba mji. Na sisi viongozi wetu wa tawala za mikoa wasema hapana, tutajenga soko la kisasa. Soko kama hili Unguja halipo. Nataka mniamini mimi. Soko kama hili la TIBIRINZI hili Unguja kule halipo. Lipo Chake Chake. La Konde juzi tumeliweka jiwe la msingi ile, sio kama hili. La Kinyasini juzi tumeweka jiwe la msingi hivyo hivyo, sio kama hili. Hili mara mbili kuliko la Konde na la nani Kinyasini. Hili zuri zaidi, kubwa zaidi. Na mambo yaliyomo ndani mimi kwanza nimesikia leo Unguja. Sikuwa na dhana katika maisha yangu kwamba kutakuwa kuna jengo Unguja la soko ambalo litatengeneza barafu. Nataka mnisikilize. Humu ndani itatengenezwa barafu kwa saa moja kilo 120. Tani moja ni kilo 1000. Na watakuwa na uwezo wa kuingiza ndani kuzitunza kilo 6,000 za barafu zitahifadhiwa ndani kwa kuhifadhiwa vitu. Unguja kama hili haipo. Kama kigezo ni Unguja, basi jumba kama hili na uwezo kama kutoa barafu haupo Unguja, upo Chake Chake. Chake Chake oye! Mapinduzi ndio maana kupanga mahitaji ya wananchi. Wananchi wa Chake Chake wanataka soko kubwa la kisasa, ndivyo kuja kuniambia mie. Nikaambia Wizara ya Kilimo na Tawala za Mikoa, wajengeni, tafuteni pesa, wajengeni. Mheshimiwa Rais, tunakopa wapi? Benki ya Maendeleo ya Afrika, kakopeni. Vibaya kuiba, lakini kukopa ruhusa. Tumekopa nyingi sana sisi. Benki ya Maendeleo ya Afrika tunakopa pesa nyingi, tunakopa pesa ya kujenga barabara. Juzi tumekopa dola milioni 21 za maji. Tumekopa hizi za kujenga masoko na vitu vingine, tunakopa. Serikali inakopesheka, ndio maana tunakopa. Na serikali inakopeshwa ni ile ambayo inalipa au ina uwezo wa kulipa. Na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina uwezo wa kulipa, ndio maana inakopeshwa na Benki ya Dunia, inakopeshwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, inakopeshwa na Benki ya Maendeleo ya Nchi za Kiarabu BADEA, inakopeshwa na Benki ya Dunia, inakopeshwa na Benki ya Maendeleo ya Biashara ya China, ya India na nchi nyingine. Zote zinatukopesha sisi. Sisi ni Jamhuri ya Muungano tunakopeshwa. Tunachokitaka kukopa wanatukopesha. Kwa nini? Tunakopesheka. Uwezo wetu wa kukusanya mapato ya nchi yetu ya ndani unamithilishwa na uwezo wa kulipa. Ndio maana tunakopeshwa. Tusingeweza kuwa na uwezo tusingekopeshwa. Miaka ya nyuma ilikuwa tukopesheki. Leo tunakopesheka. Tuna uwezo wa kukusanya mapato ya kutosha kutumia sisi wenyewe na kuweza kulipa madeni ya ndani na madeni ya nje. Ndio tunayafanya yote haya. Chake Chake oye! Sasa msikae pembeni mkatunga hadithi zenu kwamba mnajua nyie serikali ya Zanzibar haina pesa, wamekopa pesa kwa mfanyabiashara. Mfanyabiashara gani atakopesha mzee huyo? Yeye mwenyewe atakopa benki. Sisi tutakopa benki, tena benki za kimataifa kubwa kubwa ndio wanatukopesha kwenda kujenga nchi yetu. Mnachoona tunafanya cha maendeleo kikubwa, tunakopa halafu tunalipa kidogo kidogo. Hatujashtakiwa, hatutoshtakiwa kwa kudaiwa. Maendeleo yote tunafanya Chake Chake, mkoani, Wete, Micheweni na Unguja kote, tunakwenda sambamba na mahitaji ya maendeleo ya kimataifa. Tuna mipango yetu ndani ya mpango wetu wa Dira ya Maendeleo mwaka 2020, yani ikifika mwaka 2020 Zanzibar iwe nchi ya kipato cha kati. Mpango wa pili tunatekeleza ni kukuza uchumi na kupunguza umaskini, MKUZA. Tuko awamu ya mwisho ya tatu.
Mpango wa tatu ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na hii ni muhimu. Tulipoingia kwenye kampeni za uchaguzi mwaka 2015, kila chama kilichoingia katika uchaguzi tukashindana kilinadi ilani yake, tukiomba wananchi waikubali ilani ya vyama vyetu na wamkubali rais anagombania. Ndio mimi nikachaguliwa na nchi wa Zanzibar na chama changu cha CCM kikachaguliwa. Sasa baada ya matokeo hayo ya kuchaguliwa, ndio sasa tunatekeleza zile ahadi tulioahidi. Tuliahidi tutalijenga soko hili, ndio ile leo tumeweka jiwe la msingi. Tumeahidi mambo mengi sana, yote yanatokea. Hata kiwanja cha mpira cha Gombani niliahidi kiwanja nitakitia mpira kukimbilia tata, tutatia nyasi za bandia, tutatia taa, tutakibadilisha umbile lake pamoja na kupendeza kwake. Ndio kile pale Gombani. Na rangi shatiwa juzi kwenye TV nimeona kinapendeza kama mtoto. Tuliahidi kutengeneza kiwanja cha TIBIRINZI cha watoto kile pale. Mengi sana tunaahidi. Tunataka kuanza kujenga barabara mpya, lakini hii si mpya kwa maana ya mpya, ya zamani, lakini tutaijenga upya kuanzia Chake Chake inapita Ziwani kwenda barabara ya zamani ya kwenda Wete. Chake, meli 4, meli 5, Ziwani mpaka Wete. Itajengwa mpya ya kisasa, itapanuliwa. Haya tumeahidi kwenye ilani. Tutaipanga upya na kupima mpya barabara ya Chake kuelekea mkoani. Tutaidesign, tutafute pesa nazo tuje tuanze ujenzi. Sasa tumekabiliwa na mtihani kumaliza barabara inatoka Ole kupita vitongoji, inapita Pujini, inakwenda zake Kengeja. Nyote mnaiona ile. Karibu utaanza kutia lami. Mtu kwenda zake kaskazini moja kwa moja kusini, hapiti huko. Huko kwa huko. Chake Chake oye. Hayo na mengi mengine mengi ndio tulioahidi katika kutafuta ushindi Chama cha Mapinduzi, na wananchi wametukubali, lazima tutekeleze tuliyoahidi. Yako mengi sana. Kwa leo tumekutana hapa kuweka jiwe la msingi soko hili. Kwa ndugu zangu na wazee wangu wa Chake Chake, tuna kazi tunaifanya hii. Inshallah Mungu akipenda tutaimaliza, na nyinyi nyote mtakuja hapa kupata mahitaji yenu, na wale watu 76 watapata riziki zao, waendeshe familia zao na nyumba zao, wasaidie majirani zao na marafiki zao. Maisha ya watu husaidiana. Yule mwenye uwezo anasaidia mtu ambaye hana uwezo, ndugu yako, mzee wako, jirani yako. Ndio uungwana huo, ndio Uislamu huo, kusaidiana. Kwa hivyo hawa watapata ajira hapa, watasaidia wenzao. Maelezo hapa, kutakuwa na harakati kubwa sana hapa. Gari za shamba zinaingia kuleta mazao, wavuvi wataleta samaki kwa wingi, maana hawaharibiki tena. Wakishindwa kuuzwa hamfanyi kama zamani. Zamani samaki kama wengi wanachomwa, na siku hizi hakuna mtu anachoma samaki. Siku hizi samaki wengi barafu. Kwa mazingira sasa mazuri hapa, samaki watahifadhiwa, nyama itahifadhiwa, mboga itahifadhiwa, matunda yatahifadhiwa, tungule, mchicha na vinginevyo vitahifadhiwa, haviharibiki kwa sababu kuna baridi maalum ya kuvitunza vitu hivyo, ili siku ya pili viuzwe. Sio uporo, a. Kwa lugha ya kwetu sio mwiku. Vitiwa katika barafu tu basi, lakini vitu ni fresh na vitu vikitoka vinakuwa fresh. Hayo ndio maendeleo tunayozungumza sisi. Tumekusudia kuyabadilisha mazingira mengi sana ya Pemba na Unguja, na kipindi cha miaka mitatu iliyobakia, ndugu wananchi, mtaona maendeleo mengi sana tunayafanya tuliyoyaahidi, na mengine tutayafanya ambayo hatukuyaahidi, mtayaona vile vile. Maana yakitokea mambo muhimu lazima tufanye, tunaweza tukafanya yale kwanza na tuahidi tukamaliza mwisho, lakini tutafanya yote kwanza yale ambayo tunadhania tuyafanye kwa umuhimu wake tuliyoahidi, na yale ya msingi makubwa sana ambayo nayo hatukuyaahidi, lakini ni muhimu tutayafanya. Ndio serikali inafanya kazi zake, kila mmoja kwa sisi muhimu.
Na huduma hizi habaguliwi mtu, na hili nataka niseme sana, kila mtu alisikie. Humu ndani akishaingia kwenye jumba hili, basi lugha ya siku hizi ni mteja, sio wale mateja, ni mteja, yani mnunuzi, muhtaji. Yule muhtaji ndio anakuja hapa. Akiwa humu, akija anakuja kufanya biashara yake, ananunua anachokitaka. Na anayeuza biashara humu, yeye ni mfanya biashara, na mnunuzi na mfanya biashara ni marafiki, ni ndugu. Lazima wasikilizane, lazima wakubaliane. Na pale ambapo mteja mnunuzi anashindwa, basi anaomba ahurumiwe. Bwana wewe nipunguzie bei. Sawa bwana, leo hii haipunguze. Bwana wewe kama na kioze. Anasema mimi sio na kioze, mimi nauza biashara, nunua bei utakayo. Basi sina leo nikopeshe. Basi nitakukopesha. Ndio biashara. Mnasikilizana, hana pesa taslimu, anaomba shufaa asaidiwe, akopeshwe. Ndio lugha ya biashara. Kwa hivyo humu watakuja watu kununua biashara, watakuja watu kufanya biashara. Hawaji watu humu kufanya siasa. Chake Chake oye. Humu ndani haji mtu kufanya siasa. Siasa atafanya kwenye tawi lake huko la chama chake. Humu ndani kwanza biashara. Haji humu ndani kununua akabaguliwa mtu kwa chama chake, au akabaguliwa mtu kwa jinsia yake. Awe mwanamke huziwe. Humu anakuja mfanya biashara na mnunuaji wa biashara. Na watu ambao lazima wapendane. Si ni wamoja ndugu zangu, sote ni wamoja. Watu wa Chake Chake ni wamoja wote, watu wa Chake Chake na Wete wote ndugu, watu wa Chake na Mkoani wote ndugu, na Micheweni ni ndugu vile vile. Tofauti hawa wanakaa Micheweni, hawa wanakaa Wete, hawa wanakaa Chake, hawa wanakaa Mkoani, lakini wote ni ndugu. Watu wa Pemba wote ni ndugu, na Waunguja wote ni ndugu, na Waunguja na Wapemba wote jamaa na ndugu. Wengine hawajijui kama na asili ya Pemba au na asili ya Unguja. Kwa hivyo hakuna ugomvi. Soko hili limejengwa kwa kufanya biashara na kusaidia watu. Msije mkagombana humu ndani. Humu msigombane, humu inatakiwa amani na utulivu, wananchi wanunue bidhaa na wafanya biashara wauze bidhaa. Na saa zangu kwenu ni hizo. Msije mkavuka mipaka, mkavuliana mashati kwa sababu ya kufanya biashara. Hapana. Lazima uungwana wetu na ustaarabu wetu wa Zanzibar uendeleze, tuhudumishe sisi wamoja. Mtu mwenye matatizo yake huko asialete humu. Huko akija aje kununua biashara, aje kuuza biashara. Na saa zangu ni hizo. La mwisho kabisa, soko hili tulitunze. Tulitunzeni, maana ni letu. Ni la watu wa Chake Chake. Imejengewa nyinyi. Hawakujengewa watu wa mkoani. Ile imejengwa Chake Chake. Watu wa Konde wana lao jipya, si kama hili, lakini lalingana na hili. Wete tumejenga pale stendi pale vile vile, soko la aina yake, sio kama hili. Nendeni Wete mkatazame, tuliojenga Wete tutajenga hapa. Kila pahala tumefanya kazi ya kuleta maendeleo, kujenga masoko kwa viwango. Chake Chake ina kiwango sasa kikubwa. Nimesema mwanzo, kipimo cha sisi ni kupima haya maendeleo yanakuja Chake Chake. Huwezi ukapata majengo kama haya ya ghorofa hapa na sisi tukajenga kibanda kidogo hapa, haitopendeza. Lazima tujenge kitu kilicho mazingira ya majengo yaliyopo. Ili duka maduka mbele yangu hapa naona nondo zile za juu, ile ghorofa inapandishwa maana yake. Kwa hapa ni magorofa matupu yatakuwa hapa. Nadhani baadaye italingana na Qatar. Lakini sasa hivi sio Qatar. Chake Chake oye! Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nakushukuruni sana, asanteni sana ndugu wananchi.